Jua kuwa baada ya kijana yule kupewa onyo kwa kukatwa sikio na kisha sikio kutafunwa na fisi, ilikuwa inafuata zamu yangu. Mkojo ulimwagika hadi ukamalizika, lakini haukusaidia kuipunguza hofu iliyokuwa inanikabili.
Ngomeni, tunaenda ama nikuache na huyo fisi?
Aliniuliza kikongwe yule, huku akiyaacha mapengo yake yaonekane waziwazi, na hakurudia swali lake, bali alinikazia macho yake makali yaliyoashiria shari kubwa. Nilijiuliza kidogo tu kuwa yule mwenzangu amekwanguliwa sikio lake, na nimeshuhudia kwa macho yangu fisi akilitafuna na kulimeza. Kile kilio chake cha uchungu hata nisingekisikia, bado ningeweza kuukadiria uchungu mkubwa aliopitia. Nikakubali kuwa nipo tayari kwenda bila kujua ni wapi ambapo ninapelekwa. Yule bibi alicheka sana kwa sauti ya juu, na mara nikazisikia ngurumo mithili ya dalili ya mvua, kisha zikatoweka na yeye akaacha kucheka. Halafu akaniuliza.
Unataka uende kwa usafiri gani? Huu hapa ama unahitaji usafiri mwingine?
Aliniuliza akimaanisha kupanda katika mojawapo ya fisi kama yeye alivyokuwa amepanda. Nilikataa katakata kuwa siwezi kupanda juu ya fisi. Akasikitika, kisha akaniambia kuwa nisijali jambo lolote, nitaenda kwa usafiri mwingine. Ndugu msikilizaji, tega sikio lako kwa makini zaidi katika kulisikiliza hili, kisha umshike Mungu wako kwa nguvu zako zote. Tambua kuwa hakuna mchawi mwenye nguvu kuzipita zile nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini hii huja panapo imani. Ukiwa na imani dhaifu kama niliyokuwa nayo mimi, basi bila shaka lolote lile huwezi kuwazuia wala kuwatetemesha viumbe hawa. Baada ya kuwa ameniambia kuwa nitaenda kwa usafiri wowote nao hitaji, zile ngurumo zikarejea tena. Sasa anga ilibadilika na kuwa kiza kinene. Fisi walitoweka kwa kasi, wakatuacha tukiwa peke yetu, yaani mimi pamoja na kile kikongwe. Mara ikawa mvua. Kadiri mvua ilivyokuwa inanyesha, ndipo nikagundua kuwa maji yaliyokuwa yanamwagika kwanza hayakuwa maji ya kawaida, na pili yalikuwa maji yaliyokuwa na rangi mithili ya damu, na yalipomwagika hayakuzama ardhini, bali yalijaa kuja juu. Wakati haya yote yanatokea, kikongwe yule alikuwa anacheka tu na kunifanya nione kero kubwa sana. Sasa maji yale mithili ya damu yalikuwa yamenifikia magotini, ndipo yule kikongwe akazungumza.
Jitahidi sana uogelee kwa bidii zako. Ukithubutu kuyameza haya maji, utakuwa ni mwisho wako. Utakufa kwa uchungu sana, kwa sababu umeitwa kwa hiari yako, unaleta ujanja ujanja.
Alizungumza vile na kama kawaida yake aliendelea kucheka. Mvua ilizidi kuongezeka. Nilikuwa nimeuziba mdomo wangu ili nisije kumeza yale maji kama alivyonionya yule kikongwe. Hayawi hayawi, hatimaye maji yalikuwa shingoni. Sasa nikalazimika kuogelea katika lile dimbwi la maji. Nilikata maji kwa kutapatapa, lakini yule kikongwe yeye alikuwa amesimama tu. Yaani ni kama alikuwa anazidi kurefuka kadiri maji yale yalivyokuwa yanaongezeka. Nilipiga mbizi mpaka nikaisikia mikono ikiwa imeshika ganzi, na hapo nikasalimu amri, nikijisemea liwalo na liwe. Nikaacha kupiga mbizi, nikakisubiri kifo kama alivyokuwa ameniahidi. Nilipoacha kupiga mbizi, maji yale yakakauka na kujikuta katika ardhi kavu kabisa isiyokuwa na hata dalili ya kulowana. Nikajiuliza, ile mvua ilikuwa imetokea kweli ama nilikuwa naota? Lakini nilipojigusa nguo zangu zilikuwa zimelowana sana. Mkuu, nimeufikisha ujumbe uliokuwa unauhitaji. Mara nikaisikia sauti nyuma yangu. Ilikuwa sauti ya mwanamke. Sikuwa na haja ya kugeuka kwa sababu nilishatambua kuwa alikuwa ni yule kikongwe. Nikatazama ni nani anayeambiwa vile. Sikuona mtu yeyote yule zaidi ya kuisikia sauti ikinikaribisha katika ufalume aliyouita ufalume wa pepo. Wakati sauti ile ikinisifia na kunikarimu, yule kikongwe aliinama na kuninong'oneza kuwa kila nitakaloulizwa nikubali, la sivyo nitauawa kifo kibaya sana. Nilitishika sana, lakini nililazimika kutii. Kweli kila nilichoulizwa nilikubaliana nacho kwa kutikisa kichwa. Sikujua nilikuwa najiingiza katika jambo zito nisilolijua. Baada ya kukubali kila kitu, nilishituka kutoka katika usingizi mzito sana. Nilikuwa kitandani kwangu, jasho likinitoka huku nikiwa natetemeka sana. Niliketi kitako na kujiuliza, ile ilikuwa ndoto ya aina gani? Ndoto ya kutisha vibaya mno. Nilijaribu kujipapasa huku na kule. Kwa mbali nilihisi ile harufu ya majimaji yanayofanana na damu niliyoota nikiwa naogelea. Nilikurupuka na kuwasha taa, nikatazama saa, ilikuwa ni saa 8:30 usiku. Niliitafakari siku yangu nzima ilivyokuwa kuanzia asubuhi hadi inakwisha. Kuna baadhi ya matukio ambayo sikuweza kuyakumbuka kwa ufasaha kabisa. Ni kama kuna mambo yalitokea katika siku yangu na kisha yakafutika katika ubongo wangu. Nilishindwa kulala kabisa usiku huo. Nilijiuliza sana juu ya lolote lile lililotokea. Nilijiaminisha kuwa nimeota ndoto ndefu sana inayohusisha ujio wa Jasimini nyumbani kwangu. Kisha ikawa maluweluwe ya kutokea mtu mwingine ambaye aliiharibu kabisa siku yangu. Nikajaribu kulala, nikakumbuka tukio la mimi kwenda sokoni. Nikajiuliza kama ile nayo ni ndoto. Basi sikutaka kitu chochote kinachohusisha manunuzi yale ya sokoni. Nikajitia ujasiri, nikasimama tena, nikaenda upande wa pili wa pazia yangu. Nikajikuta nashusha pumzi zangu kwa nguvu sana. Hapakuwa na kitu chochote kilichonunuliwa kutoka sokoni. Hivyo basi, hii inamaanisha kuwa yote yaliyotokea ilikuwa ni ndoto tupu. Hapakuwa na uhalisia wowote. Nikaingia tena chumbani na kuizima taa nikalala. Nilisinzia nikiwa ninayo amani kabisa, huku nikipuuzia ile niliyodhani kuwa ni ndoto. Siku iliyofuata asubuhi majira ya saa 5 ndipo nilishtuka kutoka usingizini. Nilihisi viungo vyangu vikiwa vinauma sana, na nikatambua kuwa nilikuwa nimelala kwa muda mrefu kupita kawaida yangu ya kudamka mapema sana kufanya mazoezi ya viungo kisha kuingia katika harakati zangu za siku zote. Nikiwa bado katika tafakari ile, mara akapita jirani yangu mmoja hivi, akanisalimia huku akiniuliza habari za kupotea. Nilishangaa, lakini nikahisi ni ulimi tu ulikosa mfupa, ulikuwa umepitiwa. Nikamjibu kuwa ni njema tu. Anauliza habari za kupotea wakati nilikuwa nimeonana naye siku iliyopita tu. Nikapuuzia salamu ile. Kilichofuata nilienda zangu kuchota maji. Huko kwenye maji napo nikakutana na mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni muuza vitumbua, na mara kwa mara nilikuwa nikienda kununua vitumbua kwake, na yeye akanisalimia huku akiniuliza habari za kuadimika. Nikamjibu ni njema, huku nikijiuliza nimeadimika vipi wakati ni siku mbili tu zilizopita nilienda kununua vitumbua katika genge anapouzia bidhaa zake. Nilijilazimisha kutabasamu huku nikiamini kuwa na huyu naye amepitiwa. Nikachota maji na kuondoka zangu. Nikamfikiria huyu dada na yule jirani yangu. Hawa watu vipi? Nilijiuliza. Nilipofika nyumbani nilikuta kuna ugeni. Wageni wale walikuwa wageni kabisa machoni kwangu. Alikuwa ni mwanamke mmoja na wanaume wawili. Waliponiona kwa mbali, niliona yule mwanamke akinyosha kidole kunielekea mimi. Nilijitoa hofu kuwa sikuwa na tatizo lolote na mtu, hivyo nilijiongea na ndoo yangu mkononi hadi nikawafikia. Karibuni jamani, shikamoni. Niliwakaribisha na kuwasalimia. Mwanamke pekee ndiye aliyenijibu, lakini wale wanaume wawili watu wazima hawakujibu. Samahani, wewe ndiye Ngomeni? Aliniuliza mwanamke yule, nikakubali kuwa ni mimi, hawajakosea. Nilipokubali kuwa ujio wao haujapotea njia, wale wanaume wakaonesha jaziba yao waziwazi. Kaka hii ni wiki ya tatu tunakuja hapa kukutafuta bila mafanikio, alizungumza kisha akasita. Nikagundua kuwa anajaribu kukabiliana na hasira iliyokuwa inamtawala. Wiki? Mbona ujue sielewi. Mimi nipo hapa kila siku, niliwajibu huku nikikumbwa na mshangao.
Kaka usitufanye sisi wajinga bwana. Sista amekuja hapa wiki nzima na kutafuta hadi amefikia hatua ya kutushirikisha na sisi. Tumekuja hapa umefunga mlango. Sasa hivi unasema eti upo hapa siku zote. Kaka, jaribu kutuheshimu, maana sisi hatujakuvunjia heshima yako, alizungumza yule mwanaume mwingine. Mara yule mama naye akadakia. Yasimini, mara ya mwisho umeonana naye lini na wapi? Alinishitukiza na swali lile la ghafla. Nikajiumauma, nikafikiria na kisha nikajibu, jana alikuwa hapa, alinifulia nguo. Yes, alinifulia, nilijibu huku mwenyewe nikijiona kama nakumbwa na utata. Jibu langu lile likaonekana kuwa kero kubwa kwa wale wageni. Yule mama akanishambulia kwa kuninasa kibao kikali sana usoni. Kabla sijakaa sawa, wale wanaume wakanikwida na kunieleza mambo ambayo yalikuwa mageni sana kwangu. Naam, balaa limeanza kwa Ngomeni. Yeye anajihisi alikuwa nyumbani kwake siku zote, lakini anashangaa kuambiwa mambo asiyoyajua. Je, nini hatima ya mkasa huu? Tukutane katika sehemu inayofuata. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 8355. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Hii ni Mamake Mama.